Watu ambao waliingia kwenye ile tamasha ambao limedoda. Yes, kwa hiyo binafsi yangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na hii ndio nguvu ya Simba. Wewe mwenyewe umefurahi. Watu wamejaa na content umepata. Si umenielewa? Tofauti na vitu vingine, ni content umepata. Lete swali jingine.
Tumeona mwitikio umekuwa mkubwa sana tofauti na wale majirani zenu. Wao walikuwa
Hatuna jirani sisi kaka.
Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Pengine ni usajili wa Simba ndio umefanya hiki ama mashabiki na ile morali ya wana Simba ndicho kimefanya hiki siku ya leo kutokea.
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho kimeshawishi kwa namna moja ama nyingine lazima tukizungumze ni usajili. Of course, uongozi wetu umekata kiu ya mashabiki kwa kila mchezaji ambaye walimtaka kama uongozi kuja kuitumikia Simba Sports Club wamemtimiza, kwa maana walimtaka Donald Fabrice Ngoma ametua ndani ya Msimbazi, japokuwa tumemuiba airport na hatutaacha kusema hili, tutawaambia siku zote. Lakini pia tunashukuru Luis Jose Miquissone, kipenzi cha wanasimba, amerejea. Lakini watu pia watamani kumuona Clatous Chota Chama akiendelea na msimu mpya, yupo. Tunaye Kramo, tunaye Chemalino, tuna watu ambao kiukweli Simba sasa hivi ziko tatu. Yes, kuna Simba ya Super League, kuna Simba ya kucheza na timu za katikati hapa, alafu kuna Simba ya kucheza timu ndogo ndogo kama Ruvu Shooting, Kagera Sugar. Huwezi kuwa mendo kwa kutumia nyundo.
Kwa Simba ziko tatu.
Ziko hizi. Sasa Simba ya Super League lazima uwapange watu wa Super League. Winga Miquissone, winga Kramo. Katikati pale unamweka Johnny Bareke, mtu ya Kongo. Umenielewa?
Na hizo katikati kina nani?
Sasa wewe unacheza mfano labda na mfano unacheza labda ni au unasema majirani zetu, maana sio washindani wetu. Mfano sasa wewe umweke winga Kramo, winga Miquissone, watu sasa kuja uwanjani. Unamtia Kibdeo alafu unamtia Onana. Si unanielewa? Hizo ndio level zao. Hiyo ndio Simba ya msimu huu.
Okay. Wenzetu kwenye mzunguko aliweka shilingi 10,000, nyinyi mmeweka 5,000. Muone kama nyinyi imewarahisishia kupata mashabiki.
Sisi tuna hela, sisi tuna hela. Simba haifanyi tamasha hili kama sehemu ya kujiingizia kipato, haifanyi tamasha hili kama sehemu ya kukusanya fedha kwenda kulipa mikopo ya watu ambao wanadaiwa. Sisi hatudaiwi, sisi tuna hela kaka.
Sasa mngekabila
Hii sio kausha damu, cha kwanza. Hii sio kausha damu. Na hili ni tamasha la wana Simba Sports. Si umenielewa? Wene Simba yao ambao ndio sisi mashabiki. Umenielewa? Hili ni tamasha la wana Simba. Kwa kila mwana Simba ana haki. Hili sio tamasha la Fiesta, nakukumbusha. Ndio maana wasanii wetu ni wawili tu. Hapa Meja Kunta, hapa Tunda Man, shughuli imeisha. Umenielewa? Ma MC ni wawili tu kaka. Semaji la CAF, ndugu yangu Tobias atanisaidia kabla sijaingia kuliamsha pale. Msemaji wa taifa ni MC wa taifa niko pale. Kwa hiyo hili ni tamasha.
Tobias
Hili ni tamasha la football. Sisi tunaelewana.
Tobias atakuwa MC na yeye.
Nani? Tobias naye atakuwa MC, atanisaidia. Anaweza na usinikimbie. Umenielewa? Kwa hiyo naamini kabisa tumeweka kiingilio ama kiingilio kimewekwa, kila mwana Simba aje kuishuhudia Simba yake. Kila mwana Simba aje kushuhudia kwa namna gani ambavyo usajili umefanyika. Sio tamasha la muziki hili, sio tamasha la muziki mnene kaka. Hili ni tamasha la football, watu wanakwenda kupata burudani. Na niwaambie tu, tunakwenda kuwafundisha namna ya kulisherehesha tamasha kubwa la kitaifa. Na hili ni tamasha la wananchi, kama ambavyo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni mnyama wa kutupwa pia ameitilia baraka tamasha kubwa kama hili.
Bwana KAY Mziwanda, kabla tujaenda mbali, wanataka kumfananisha Luis Jose Miquissone na Skudu, unawaambiaje? Wanamfananisha Luis Jose Miquissone.
Kwanza huyo alomfananisha akamatwe sasa hivi. Yaani vyombo alomfananisha huyo sijui Skuda, huyo huyo alomfananisha na Luis Jose.
Aliyefananisha Skudu kwa kosa Skudu Makudubela namba 6.
Sikiliza kaka, sisi hatujasajili mcheza dansa. Sisi yule ni Konde Boy, Luis Jose Miquissone. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ambaye amefananisha Luis Miquissone na huyo mcheza mapiano akamatwe sasa hivi.
Vitu ile K lakini ile siku ya mwananchi
Vitu gani? Mbona mnaforce pilau liwe kande? Kwa nini mnaforce? Yaani wao unamfanisha Miquissone na yule mcheza dansa. Hebu tutakeni radhi. Alafu mimi sipendi mnatuudhi. Mnatuudhi. Sisi tumefanya usajili ambao TFF mpaka sasa hivi wanafikiria, wanajiuliza Simba Sports. Hii Simba Sports ina ligi yake ya kwenda kucheza ama ni ligi hii ya NBC?
kwa wachezaji hawa
Kwa hiyo tunaomba mtutake radhi, hatupendi, tunachukia kweli.
Wanadai ya kwamba Simba pengine amebahatisha kuelekea katika michuano ya kwa kushiriki, ndio mashabiki
Tumebahatisha. Sasa tulia basi. Mashabiki wa Yanga bwana, kuna mtu alisema pale wenye wakili ni wawili. Kwa hiyo wale wote ambao unawaona pale kidogo zimecheza Saidi ya mwana, umenielewa? Yaani sisi tubahatishe. Basi warudie kwenye viwango vya kafu. Kafu si imetoa linki.
was finalist wa CAF Confederation
Sasa lile kombe amecheza ni kama pilipili hoho kubwa lakini aliwashi.
wamerudi na medali.
Na nakumbusha wao wamerudi na medali, lakini kwenye mashindano ya kafu wao wanaanzia chekechea. Alafu sisi tunaenda kuanzia darasa la 7.
Sio, unanielewa? Ni mechi mbili tu. Unanielewa vizuri mzee? Tumemalizana. Jingine swala kipa mmesahau kuuliza.